As a believer or a member of the congregation,
Kama
to give,
muumini au yule aliye sehemu ya ibada,
to give. Those are the works, those are the fruits of faith, however.
kuishi yale maisha tukitoa matunda ya ile imani yetu.
They will give and you'll see a lot of things.
Sasa anapoishi hayo maisha ya imani, tunaanza kuona sasa matunda yakitoka.
Hallelujah. The Bible says in Acts that in the apostolic days they would bring everything and they will share together.
Haleluya. Biblia inasema ya kwamba kanisa la kwanza walikuwa wanaleta vitu wakishiriki.
People were selling their property, their personal property, and bringing it.
Na pia Biblia inasema watu walikuwa wanauza vitu vyao wakileta kushirikiana na wale wahitaji.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
It was fruits, it was a demonstration that people were, the power of the Holy Spirit. There was outpouring. The Spirit of God was present.
Walikuwa wanaonyesha au ilikuwa inaonyesha ya kwamba hao watu walikuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu, na nguvu hiyo ilikuwa inadhihirishwa kupitia yale matendo waliokuwa wanatenda.
And because of the presence and the power of the Holy Spirit, people understood instantly
Lakini kwa sababu ya nguvu na udhihirisho wa Roho Mtakatifu, watu wakaelewa mara moja.
that Pastor George or Pastor John or Bishop, wherever you are,
Mtumishi George au mchungaji, mahali popote ulipo,
you have imparted something so valuable in my life. There's a blessing I've received from you.
umefanya kitu cha dhamana kwenye maisha yangu. Yaani kuna baraka ambayo umeisababisha kwa maisha yangu.
And out of the abundance of my home, I will carry something and say, I am so grateful.
Na kutokana na kutoka ndani au kwenye vilindi vya moyo wangu, mimi nitasema nimefurahi sana.
Hallelujah.
Haleluya.
One day I was in my home. There's a boy who I was paying for school fees.
Kuna mwanafunzi mtumishi alikuwa anamlipia karo ya shule.
This young boy came to my home when he had finished his A-levels. He had no school fees, he had nothing. And he pleaded with me and said, please, I want to go and study at the university.
Huyu kijana alikuja kwake akiwa amekamilisha masomo yake ya sekondari na akamwomba ya kwamba amsaidie na karo ya shule au karo ya kwenda katika chuo kikuu.
And out of my limited resources, I began to scratch and pay. I said, I will only pay for your tuition only. The other hostel, you go and look for it somewhere else, because I also
Na
am limited.
kutokana na kidogo alichokuwa nacho akashughulikia yule kijana, akamsaidia na akamlipia karo ya shule, lakini akamwambia yule kijana, mambo mengine sasa mimi nalipa tu karo, mambo mengine wewe utajishughulikia.
So one day, when he was in his second year,
Siku moja akiwa kwa mwaka wa pili katika chuo kikuu,
he rode a bicycle for about 20 kilometers.
aliendesha baiskeli kwa mwendo wa kilomita 20
And he came home to me.
na akaja nyumbani kwa mtumishi,
He sat in my sitting room
na wakaketi naye kwenye chumba,
to say, I've come to thank you.
na akamwambia, nimekuja kusema asante.
That day, Pastor Remy was in my sitting room with me. He doesn't remember.
Siku hiyo mtumishi wa Mungu Remi alikuwa na mtumishi katika chumba,
I believe Pastor Remy was led by the Holy Spirit.
na anajua ya kwamba mtumishi Remi alikuwa kwa hiyo nyumba na mtumishi.
He said to me, you man, you have rode 20 kilometers to come here
Na akamuuliza huyo kijana, umeendesha baiskeli kilomita 20 kuja kusema tu neno asante?
to say thank you with your mouth. Your home, the whole garden is full of maize. There are mangoes on the trees, there are oranges. You could not even get a cover and put oranges in a polythene bag and come and say thank you.
Na akamwambia, yani hata kwenu kuna matunda maembe na matunda mbalimbali, haungetafuta hata kikapu kaeka ndani ukaja naye kusema asante, ulikuja tu bure.
With your mouth, thank you.
Yaani umekuja tu na mdomo kusema asante.
Someone is paying your school fees in university.
Mtu ambaye analipa karo yako ya shule au chuo kikuu, unakuja tu badala ya ubebe kitu chochote, unakuja tu kusema asante.
Hallelujah. We as leaders have to realize that some of these people are there.
Sisi kama viongozi tunafaa tuelewe ya kwamba watu kama hao tuko nao.
Hallelujah. And we have to teach them that God recognizes a grateful heart.
Haleluya. Na tuwaambie kwamba Bwana anafurahishwa sana na moyo wa shukrani.
After this boy finished and graduated, I If you ask me where he is right now, I don't know.
Sasa baada ya huyu kijana kumaliza masomo yake ya chuo kikuu, mpaka sasa hivi mtumishi wa Mungu hajui alipo.
5-6 years ago, he finished, he graduated from university. I have never seen, I don't know where he is. I have never heard about him. He's gone.
Miaka alimaliza chuo kikuu na akapata vyeti vyake miaka 6 iliyopita, mpaka sasa hivi mtumishi hajui alipo.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana wetu asifiwe.
However, as usual, this is the foundation of today, what we are talking about.
Sasa hii ni sehemu ya msingi ya kile ambacho tunazungumzia leo.
Do not compel, do not curse.
Usilaani wala kumfukuza.
Hallelujah.
Haleluya.
You remember Jesus healed. This is spiritual blessing. Jesus healed somebody.
Unaona Kristo, na sasa hii ni baraka ya kiroho au ya rohoni. Bwana alimponya mtu.
One of them came back to him and said, thank you.
Bwana aliwaponya wakoma 10, lakini mmoja peke yake ndiye aliyekuja akasema asante kwa Bwana.
And Jesus said, but where are the others?
Na Kristo akauliza wengine wako wapi?
Where are the other 9?
Wengine 9 wako wapi?
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Our goal is to teach.
Sasa kazi yetu ni kufundisha.
Hallelujah.
Bwana wetu asifiwe.
To make people learn that being grateful is actually a godly thing.
Sasa tuwafundishe watu ya kwamba neno la shukrani au kuwa na neno la shukrani ni kitu ambacho wanafaa waishi nacho katika mioyo yao.
Hallelujah.
Haleluya.
That's my response. That's what I think is the right thing.
Kitu ambacho naweza jibu hilo swali ni kwamba watu waishi au tuwafundishe watu kuwa na mioyo ya shukrani. Sio kwa kubeba kitu au kuja na vitu, lakini wawe na mioyo ya shukrani.
Let's read that scripture in its own context.
Wacha tusome hilo andiko.
It's in 1 Corinthians chapter 9
Wakorintho wa kwanza 9 tokea.
from verses 11. You see, it says, if we have sown spiritual seed among you,
Ikiwa sisi tulikupandia ninyi vitu vya rohoni,
is it too much if we reap a material harvest from you?
je, ni neno kubwa tukivuna vitu vyenu vya mwilini?
If others have right of support from you,
Ikiwa wengine wanashiriki uweza huu juu yenu,
shouldn't we have it all the more?
sisi si zaidi?
Then it continues. But we did not use this right.
Lakini hatukutumia uwezo huo,
On the contrary, we have put up with anything
bali twayavumilia mambo yote,
rather than hindering the gospel of Christ.
tusije tukaizuia habari njema ya Kristo.
So Paul is saying we have a right to pick from you something,
Paulo anasema ya kwamba tulikuwa na haki ya kupokea kitu kutoka kwenu, lakini hatukufanya hivyo,
but we did not do it because doing it was going to hinder the gospel.
kwa sababu tungelifanya hivyo ingezuia habari njema ya Kristo.
So when you say you're going to depend on someone and so forth, put it upon the church
Unapoona ya kwamba unaenda kukutegemea mtu na kuiweka juu ya kanisa mahitaji
or individuals to run the gospel,
au ama hawa watu kukusaidia kuiendesha injili,
you are not going to preach.
hautaenda kuhubiri.
You have to put up with whatever circumstances there
Inatakana ukaweze kuenenda na hali ya kila
and preach the gospel.
na ukahubiri injili.
Amen.
Go sell everything you have and give to the poor, and you will have the treasure. You will have treasure in heaven. Then come follow me. At this time, the man's face fell. He went away sad because he had great wealth. Jesus looked around and said to his disciples, how hard it is for the rich to enter the kingdom of God. Iko hivyo mzee?
Iko hivi, swali langu sasa kwamba huyu mtu alikuwa amebarikiwa.
I have a question. As I know, but now he was selfish. Now, how do we help such a person?
Hallelujah.
Hallelujah.
And I thank you, Pastor, because you have already answered part of the question.
Nakushukuru mchungaji kwa sababu umeshajibu sehemu ya swali.
Yeah. It's Amazing piece of scripture. And
Ni sehemu ambayo au ni fungu ambalo linafurahisha hasa katika maandiko.
I think the reason why it is controversial is because the statement of Jesus was direct.
Yaani kinachofanya hili liwe gumu ni lile ama ile sentensi au ule usemi ambao Kristo aliusema kwa huyu ndugu
Go and sell your property.
kwamba nenda ukauze vyote ulivyo navyo.
He did not mix words. He said, go and sell your property and give all of it to the poor.
Kristo hakuchanganya maneno, alisema tu moja kwa moja kwamba nenda ukauze vyote ulivyo navyo na ukapeane kwa maskini.
Hallelujah.
Haleluya.
And you will have treasures in heaven.
Na utapata nafasi mbinguni.
So we should sell all our property.
So tunafaa kuuza vyote tulivyo navyo? Hili inawezekana kweli?
Very direct.
Ni vigumu sana.
But in such a scripture, you have to look at it in context.
Lakini katika hiyo sehemu ya maandiko inafaa kuangalia ni nini haswa au sehemu ipi walipoanzia.
When you look at previous instructions of God and men of God, how they have lived their lives,
Unapoangalia maisha ya wachungaji au watumishi wa Mungu vile wanaishi maisha yao,
you begin to realize that it was not his wealth that was the problem.
unaanza kugundua kwamba huyu mwanaume shida haikuwa mali aliyokuwa nayo.
This was an instruction to this man.
Hili lilikuwa ni sharti kwa huyu mwanaume,
So it means there was something about this man.
kumaanisha kulikuwa na kitu kumuhusu huyu mwanaume.
And there's no surprise then with the way he acted.
Na unashangaa au huwezi ukakuwa na maswali kwa sababu unapoangalia vile huyu mwanaume, vile tabia yake ilikuwa baada ya kuambiwa na Yesu Kristo hivyo.
The man turned around and walked away, very sad.
Biblia inaanza kwa kusema kwamba uso wake ulikunjamana na akageuka na akaenda zake kama amenyamaza.
Why was he sad? Because he realized there was this one thing he could possibly never do.
Kwa nini alikuwa na huzuni? Maana alijua kwa maisha yake kuna kitu ambacho hatawahi kifanya.
Do you know? He was very wealthy.
Alikuwa tajiri, lakini ndani mwake kulikuwa na kitu.
But do you know that one time God told him, leave everything and go to a place I'll show you. Everything.
Na unapoangalia maisha ya Abrahamu, Bwana anamwambia kwamba acha chochote ulichonacho na uende sehemu ambayo nitakuonyesha.
Not just his land, his house, but his family, his people. Go away to the desert for
Hakusema tu aache shamba peke yake, ni kwamba aache watu wa familia yake na aende sehemu ambayo Bwana alikuwa amemwelekeza kwenda.
Hallelujah.